In 2018, the Nairobi regeneration exercise began with a bang and saw buildings that were built on riparian land demolished. The process looked promising. 2 years later, we decided to go on a spot check in the various estates. This is Nairobi River in the Kariobangi area. Raw sewage still flowing into the river. On the opposite side is a mountain of garbage that finds its way into the river. A few kilometers from here is Dandora Phase 2. Residents here have been putting up with this broken sewer for months, with the sewage flowing into stormwater drainage and depositing into the river.
Saizi vile imeblock, macustomer wanahepa, vitu kama hizo. Unaona ikijaa na kukinyesha inajaa sana, inaingia mpaka huku kwa car wash, job inakuwa ngumu.
Inside the residential houses, toilets are no longer flushing.
Choo yenyewe na pale mahali wanafulia hapawezi kanyangika. Kwanza saa zile kunanyesha inajaa mpaka hata zingine zinataka kuingia kwa nyumba.
Adjacent is St. Anne's School for the Orphans, which we filmed before the government ordered a closure of all schools due to COVID-19. John Isedia, a worker at the school, is forced to fetch the sewage every evening so that it doesn't flow into the rooms and pours the contents into the drainage.
Sewage imeblock upande wa car wash kule nyuma, imeaffect ndani ya plot. Sasa inabidi nachota kinyesi kila siku.
Mimi naomba tu yenyewe kama hii gava inaweza kutusaidia.
We moved to Pipeline Estate. Before the schools were forced closed, we found these pupils playing without a thought about what health dangers they were exposing themselves to. From here, we moved to Kiamaiko in Huruma. The situation is no different. Raw water from Kiamaiko slaughterhouse flows into the river. Residents here have no option but to live with the situation.
Tukiangalia ile maisha yenye tunaishi, sewage ziko kila mahali. Hata juu wanasema maneno ya venye virus zinaweza tukujia, ni kweli hata watoto wenyewe venye tunawalea, hata mahali pa kucheza hakuna. Juu sewage zenyewe zimepita mpaka kwa mlango. Mlango wenyewe pia imejaa mafi. Hatuna sewer line, na pia tunachajiwa kama tunachajiwa taxes. Tunashindwa mpaka tunatoanga taxes za nini, and yet kama sewage kama hii hatuwezi tengenezewa.
Challenges tuko nazo hapa ni mavi mnaona hapa. Sewage ziko zinatembea juu. Mavi inatembea juu. Hao ni watoto wetu. Sema kweli. Anachukua ile mavi ni ya mtu mkubwa, sema kweli. Choo na mtu mkubwa achukua atafikia ni hata ni kienyeji mtoto anakula hapa.
To them, Nairobi River can never be clean.
Hii mto haiwezi ng'ara unless Michuki afufuke. Hakuna mwingine angefanya hii mto. Na hizi siwa za hizi manyumba zote unaona magorofa hapa zitakuja kuwa safi kama wakati wa Michuki.
In the process of filming, we learned that this sewer line, which was meant to end the suffering of residents here, has been under construction for the past 8 years, with the contractor having since gone underground. Mathare is no different. Raw sewage flows freely into Mathare River. Residents here literally live with sewage at their doorsteps.
Kila mara watoto wanaanguka ndani, wanahara. Wakati mwingine pia hata sisi wamama tunateseka sana. Wakati mwingine joto iko ndani, unatoka nje. Hata inabidi watu wengine wanajisaidia katika mtaro, wanahara. Watoto wanapata madhara.
We spoke to Engineer Lucy Njambi from the Nairobi Water and Sewerage Company, who told us that Nairobi City, with a population of more than 4.5 million people, has a sewage cover of only 50%.
The sewerage coverage has been heavily affected by the increase in population. The population increase in Nairobi now is at 4.2% per year, and we don't see it decreasing in the near future. The sewerage infrastructure that is there, most of it was done before 1990.
Nairobi River's cleanup will remain a dream until such a time when proper and functioning sewage system has been set up to make sure that there's no dirty water and solid waste finds its way into the rivers. Dan Kaburu, K24, Nairobi County.